Hujui kuwa duniani kuna rais hajawahi kuvaa suruali na shati, wacha nikufahamishe. Unayemwona hapa sio mganga wa kienyeji, ni mkuu wa nchi. Unayemwona hapo sio mgonjwa wa akili. Unayemwona hapo sio mlevi au mvuta bangi. Jina lake kamili anaitwa Peter O'neill. Ni rais wa kisiwa cha Papua New Guinea. Hiyo staili aliyovaa huyo kiongozi ni staili ya heshima kubwa nchini Papua New Guinea. Japo wewe unaona kama yuko uchi na unamuona kama kituko. Papua New Guinea ni kisiwa kilichopo kwenye bahari ya Pacific. Ni moja ya nchi ambayo inadumisha na kuamini sana mambo ya asili. Kiongozi huyo, washauri wake wote ni waganga wa kienyeji. Ana washauri 10 wa mambo mbalimbali ya nchi ambao wote ni waganga wa kienyeji. Ukifika ikulu ya nchi ya Papua New Guinea, kukuta matunguli, vibuyu na usinga ni vitu vya kawaida katika ikulu hiyo. Matambiko na makafara ni jambo la kawaida kufanyika ndani ya ikulu. Hapo unapomwona yupo kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa UN. Alikwenda kuhudhuria mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Alipofika kwenye kikao hicho, watu wote walimshangaa. Jambo la kushangaza zaidi, watu waliotakiwa kukaa naye karibu walikataa na kumuacha akae peke yake. Hali hiyo ilisababisha viti vya jirani viwe tupu kama unavyoona hapo chini. Katika mkutano huo uliofanyika mwaka 1984, kiongozi huyo aligeuka kuwa kituko kwa wazungu. Wakati wao wanamshangaa, na yeye pia alikuwa anawashangaa. Yeye alikuwa anawashangaa kwa nini wote wamevaa suti. Ina maana nchi zao hazina utamaduni. Hii ni kutoka World of Great Stories. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.